Yapo matatizo mengi sana ambayo yanawakumba wanawake. Moja ya tatizo kubwa ni kukosa kwa hedhi kwa mwanamke. Karibu sana tuzitazame sababu ambazo zinampelekea mwanamke kuchelewa kupata hedhi kwa mwanamke. Kwa mwanamke kuchelewa kupata hedhi huwa haimshtui endapo mwanamke atakuwa anajua ni nini tatizo au sababu inayopelekea yeye kukosa hedhi. Na majibu ya kuchelewa kwa hedhi hupatikana kipindi hedhi hiyo inapochelewa. Mfano, kama ulikuwa unategemea kupata mimba, ikichelewa inakuwa ni dalili ya kwanza ya wewe kuanza kufikiria jambo ulilolitaka linaelekea kutimia, na hata ukitabasamu na kuwaza hatua nyingine ya kujipima nyumbani au kuenda hospitali. Na kama hukuwa umetarajia, ndio hivyo tena, mawazo ya kila aina yatakuja kichwani kutaka kujua kwa nini hedhi yako imechelewa, na pengine usipate majibu kabisa. Hapa nimekuwekea sababu 6 zinazoweza sababisha hedhi ya mwanamke kuchelewa. Na nimefanya hivi kwa kutambua kwamba wanawake wengi hufikiria sababu moja tu endapo hedhi yao itakuwa imechelewa. Sababu ya kwanza kubwa ni mimba. Mimba hii ndiyo sababu ya kwanza kuja kichwani endapo siku ya hedhi ya mwanamke zitakuwa zinachelewa. Na inawezekana ukawa sahihi, na hii kutokea hata kama mwanamke alishapata dalili zote za kwamba siku zake za hedhi ziko njiani, ila siku unaotarajia ishuke inakuwa haishuki. Mara nyingi huwa tunashindwa kabisa kujizuia kufikiria neno mimba, au hata kama mtu anafahamu kabisa hakucheza rafu mwezi huo. Kwa ushauri tu, ili usipatwe na msongo wa mawazo zaidi, tafuta kipimo binafsi, au ni ngumu, pita hospitali upate vipimo. Sababu ya pili ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo huleta madhara katika mwili wa binadamu mara nyingi sana. Mfano, kuumwa kichwa, kuongezeka uzito, kuota vipele na hata vidonda vya tumbo. Na kama nilivyosema awali, kama tayari ushajua kwamba hedhi imechelewa, msongo wa mawazo unaupata kwa kufikiri sababu ni mimba, ikiwa haukuwa umeitarajia, unaweza kufanya mwili usiwe katika hali yake ya kawaida tena, na hivyo kuendelea kusababisha kuchelewa kwa siku za hedhi zaidi na zaidi. Kwenye mwili wa binadamu kuna homoni mbili zinazoitwa adrenaline na cortisol. Hizi hufanya maamuzi kwenye mwili kipi kina umuhimu zaidi ya kingine mpaka msongo wa mawazo utakapokuisha. Mara nyingi homoni hizi huamua kuanza kazi katika vitu kama msukumo wa damu na gesi mapafuni, huku kazi nyingine kama mmeng'enyo wa chakula na mfumo wa kizazi hufuatia baadaye, na hivyo hata hedhi itachelewa kushuka kama tatizo ndiyo hilo. Sababu ya tatu ni ugonjwa. Ugonjwa wowote unaoweza kusababisha hedhi kuchelewa kwa Sababu nyingine ni ugonjwa. Ugonjwa wowote unaweza sababisha hedhi kuchelewa kwa hedhi. Hata kama